Ishe kiongozi hapa. Sasa mimi niko tu na maneno mbili sasa. Moja inaenda kwa wale viongozi, ingine inaenda kwa wale mavijana wetu wa hapa chini kwa ground. Ya kwanza inaenda kwa wale viongozi. Viongozi wa ODM, it's high time you be united. It's high time watu watembee pamoja na pia mavijana. Si ati kuna viongozi wengine wanaita vijana huko kando kwa mabaa, wanawapanga kando kando, then mwishowe watakuja hapa mtaani ati wanataka kupanga mbogi, mbogi yote. My friend, let me tell you, hiyo itawezekana. Hiyo itawezekana. Unajua jia nini? Sisi vijana tuko rada na tena tumechoka. Tumechoka na hii maisha ya kiongozi anatoka somewhere else, anakuja hapa mtaa yetu, anatupanga, ama wengine wanatudanganya na chama, alafu baadaye tukishawapea kiti watupigie kazi. This time we don't want something like zoning. Tumekataa kabisa kama wana Embakasi West.
Kabisa tumekataa.
Hakuna zoning, hakuna.
Sisi wenyewe tunaumia.
Zoning.
Sisi kama vijana tunaumia.
Uende kwa debe.
And we know the consequences of zoning. Sasa sisi tuko kwa giza. Tuko kwa giza juu ya nini? Sisi tulifuata kenye baba alituambia. This time tunaambia hata wale viongozi wenye wanapeananga certificate kwa maofisi.
Utawatafuta.
Sisi raundi unakuja na certificate hapa chini, unarudi nayo.
Unarudi nayo.
Kabisa.
Kwa nini? Vijana wameamua na wamekasirika.
Kabisa.
Wamekasirika juu hakuna kitu mnawasaidia nayo. Mimi huwezi ni maintain na 500, huwezi ni maintain na 1000.
Una give direct.
Mimi na give direct. Mimi niko na mambo mingi zenye zinafaa kushughulika. Kwanza mimi mwenyewe ndo nishughulikie vijana. Sasa ukinipea mimi 500 mimi mwenyewe.
Ati give direct.
Sasa kama mdosi, mimi ndio mdosi wao. Umenipea 500. Mimi nitaenda kuwagawia nini?
Eti tumeinua mkono
Sasa ndio tumesema hii economy inatumiza juu pia nyinyi mmetuweka kwa giza.
kabisa.
Uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya kabisa. So nyinyi wewe kiongozi mwenye unataka kuweka your project alikuja tupange hapa juu ya interest yako.
Unaenda nyumbani.
My friend, be ready for anything that will
Nyumbani.
Unaenda nyumbani.
be there.
Mambo ni ODM.
Because us as youths, we have decided and we have decided to the way forward ni kutembea na viongozi wetu wa ODM, ni this or that na kina daktari.
Odhis and Kwere. Kwere kabisa.
Hao ndio watu tunajua.
Kabisa.
Kitu ya pili inaenda kwa mavijana wa Umoja Tu. Vijana wa Umoja Tu tumedanganywa sana mpaka tukadividiwa na those leaders. Kenya naweza jaribu kuambia ni moja. Saa hii ni high time we stand for ourselves. There's nobody who will stand for us. Na lazima uamshe akili yako mahali umelalisha. Huwezi kuja kuamshia akili saa hii ati unaambiwa wewe ni jeshi fulani, jeshi fulani. Na unajua vizuri huo jamaa anakutumia. Na kuongelesha wewe, wewe unatumika. Unatumika. Na kuna time utakuja kulia ukijua ukitumika. Sasa saa hii tunataka wale ma project wenye wamekuwa planted in Umoja. Be aware, we are aware that you are a project.
Kabisa.
Sawa? Na ukae ukijua we kula pesa na hiyo pesa unakula ikule kwa amani. Usipige watu wenye wakuli pesa ya project ati sasa juu wewe ni mtu wa fulani, ati sasa juu. My friend, we are watching you. We are watching you and we want to know your end game by the end of this election.
Kabisa waonyeshe
Kwa hayo tu nitakaribisha kiongozi wangu mwenye najua maslahi ya mavijana. Nilisikia kwanza juzi mnaongea mbaya pale kwa media. Ati mnasema ati amegrab hizo vibanda amegrab, si hao wenye wako hapo. Wenye wako hapo kwa hizo mavibanda si ni one of the candidates.
wenye wako kwa kao.
Eh?
Kwa car wash.
Hao wenye wako hapo, hebu uliza hao wenye wanabishana na wao.
Aache kuosha gari leo alale njaa.
Wamesaidia vijana nini hapa kwa ground?
Hata uone anaosha gari hapa.
Eh? Wamesaidia vijana nini?
Aache kuosha gari alale na bibi yake.
Sisi saa hii hatuwezi enda kuosha magari juu ya nini? We are worth that, my friend. Car wash ni project ya mheshimiwa na wanataka kukuweka hapo ndio ukae ukimfanyia kazi. Na sisi tumeshajua hiyo kazi ya car wash ni maintenance ya mheshimiwa ndio akupate time anataka. So wewe ukikaa ukijua we are after you. Karibu mheshimiwa.